Bana, mambo vipi? Nikukaribishe tena kwenye Cliff Media. Kuna vitu vingi sana watu kuna muda wanatamani sana kufanya kwenye kuinvest au kuanzisha biashara yoyote ile, lakini kila mtu anakuwa na picha yake kwenye akili yake, kwa sababu kila mtu anakuwa na expectation zake, kila mtu anakuwa na imagination zake, kwamba anaona kwamba akifanya hiki mwitikio wake utakuwa hivi, lakini hawaangalii upande wa pili. Unajua, kwenye kuanzisha jambo lolote mara nyingi kuna kuwa na faida pamoja na hasara. Sasa hapa tunaenda kuzungumzia namna ambavyo Rayvanny pamoja na Harmonize, namna ambavyo wameinvesti kwenye biashara ya mziki kwa kuanzisha lebo. Kwa mfano, Harmonize alianzisha lebo yake ya Konde Gang na tuliona walikuwa kina Kili, wakina Chidi, lakini mwisho wa siku wakaondoka, akabaki Ibra. Lakini kwa upande wa Next Level ya Rayvanny, yeye yupo na Macvoice. Sasa twende kiundani, kwa nini watu wasanii hawa hawaendi? Kwa nini wasanii hawa wapo na lebo kubwa, mabosi zao, ina maana Rayvanny yupo na hela nyingi sana, Harmonize pia yuko na mtonyo mrefu sana, anaweza akamfanyia jambo lolote Ibra. Lakini kwa nini Ibra amekuwa ni msanii ambaye bado yani yuko pale pale? Kwa nini afiki sehemu fulani? Kwa nini Ibra huoni akiitwa kwenye show? Watu wamekuwa na maswali mengi sana wanajiuliza, lakini sasa hapa nitakwenda kukuchambulia japo kwa ufupi ili uweze kuelewa kwa nini wasanii hawa hawafiki pale. Tukianza na Harmonize. Harmonize, cha kwanza mistake au kosa ambalo amelifanya ni kufungua lebo ya Konde Gang. Alifungua Konde Gang kwa miemko, kwa maana ya pressure ya WCB. Alifungua Konde Gang ili kutaka kumuonyesha Diamond Platnumz kwamba yeye pia anaweza kujitegemea na kufanya mziki wake au kuwa na lebo yake, lakini yeye mwenyewe yuko na pressure ya kushindana na Diamond. So Harmonize amejikuta muda mwingi sana ana invest kwenye mziki wake na kuisahau lebo. Hiki ndicho ambacho kimetokea kwenye lebo ya Konde Gang. Na ndo maana hata ukimwangalia Ibra anajitahidi. Ibra ni msanii mzuri sana, lakini hafiki ile sehemu kwa sababu Harmonize yani kama amempa mgongo hivi, anamfanyia machupa makali lakini ampi airtime kwa maana promotion. Unakuta Ibra ametoa nyimbo, haipiti wiki mbili au mwezi mmoja, Harmonize na mwenyewe anatoa nyimbo. Hiki ni kitu ambacho kinapelekea Harmonize kuua au kudondosha mziki wa Ibra. Watu wanakuwa wameconcentrate na Harmonize na kuachana kumsikiliza Ibra. Na kwa upande wa Rayvanny naye yuko hivyo hivyo. Rayvanny naye pia yuko kwenye pressure ya kushindana na Diamond pamoja na Harmonize na kina Alikiba. Kwa hiyo game imechangamka hivyo, na yeye pia anajikuta anamsahau Macvoice. Macvoice moja kati ya msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, anajua sana kuimba, lakini kitu ambacho watu wengi hawafahamu, Macvoice pamoja na Rayvanny wana vocal ile moja. Yani ukimsikiliza Rayvanny, ukimsikiliza Macvoice, ni watu ambao wana relate, yani watu kama sauti zao zinataka kufanana. Yani kama ukimzungumzia Macvoice ni kama Rayvanny vile, sijui kama unanielewa hapo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaimba mziki mmoja na sauti zao zinafanana mno, lakini Rayvanny pia amejikuta anasahau kumpa airtime Macvoice, anaangalia mziki wake tu. Mwisho wa siku Macvoice anakuwa yupo tu pale, haendi kokote, amestack. Sasa tukija kwa mshikaji wetu wa Tandale, Diamond Platnumz. Diamond ni mtu ambaye yuko na timu kubwa kwanza. Rayvanny yeye ana timu ya watu ambao nyuma wanasimamia ile lebo, lakini pia Konde Gang haina watu ambao wanajua management ya mziki. Lakini kwa upande wa WCB huwezi kukuta Diamond ametoa nyimbo, Zuchu ametoa nyimbo, Diamond akatoa nyimbo, au Mbosso ametoa nyimbo, Diamond akatoa nyimbo. Ni watu ambao mara nyingi wanapeana gap, yani kwamba anajua sasa hivi hii ni time ya Mbosso, Diamond lazima atulie, anampa airtime msanii wake. Labda hii ni time ya Lavalava, WCB nzima ya lebo yote inakuwa ina support yule ambaye sasa hivi yupo kwenye promo, let's say Zuchu au Lavalava au Mbosso. Na sasa hivi tumeona ameingia D-Voice na wameweka nguvu kubwa sana kwa D-Voice, namna ambavyo wamemtengeneza, namna ambavyo wanambrand, na ukimwangalia unasema kabisa huyu ni msanii.
Yote hii ni kwa sababu wako na timu ambayo inajua namna ya kuinvest, namna ya kutengeneza hela. Lakini kwa upande wa ndugu zetu Next Level pamoja na Konde Gang, imekuwa ni majanga tu, kwa sababu huwezi ukashuhudia hata siku moja ikapostiwa labda posters ikimuonyesha Ibra anaenda kufanya show sehemu fulani au Macvoice amefanya show sehemu fulani. Unasikia tu wanatoa ngoma lakini hawapati show. Ni namna ambavyo wanaowasimamia wenyewe kujikuta wako busy kwenye kubato kushindana na Diamond kuliko kusimamia wasanii wao. Nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kushare, kucomment, kulike, itakuwa vizuri zaidi. Just call me D Cliff, Golden Voice. Ciao.